Kwenye maandalizi mpaka sasa yamekamilika. Iliyobakia tunasubiri siku ya kesho ifike, vijana tuwape maelekezo waende wakafanye kazi.
Nusra itakuwa sehemu gani ili timu kuibuka na alama tatu?
Nadhani hiyo ni swala la benchi la ufundi tunajua, ila kwetu sisi wachezaji wetu wote hawa wanajua jukumu yao. Najua kesho tunacheza mchezo mgumu na Mbeya City, naheshimu hilo. Mbeya City kwa sasa inacheza vizuri, ila natumai mchezo wa kesho vijana wako vizuri, watatupa kile tunachokihitaji.
Swali kwa mwalimu, karibu.
Mwalimu, una imani matokeo ya mchezo uliopita yanaweza kuleta utofauti wowote katika mchezo unaofuata dhidi ya Mbeya City kesho?
Ni kweli mchezo uliopita tumepoteza, sio jambo zuri kwetu. Nadhani wachezaji wote wanalitambua na kwetu sisi kama benchi la ufundi tunalitambua. Tumefanya makosa, tumerekebisha, iliyobakia hapa subiri kesho ifike, vijana wako tayari kufanya kazi.
Naomba kocha, kwenye kikosi chako kuna baadhi ya nyota ambao wanahusishwa mikataba na timu zingine ndani ya ligi, labda kimaandalizi iko vipi, labda kama imewatoa kwenye mchezo au vipi maandalizi kwa mechi hii ambayo inakuja?
Wewe ukiona hivyo wachezaji wako wanahusishwa timu nyingine, ujue una kikosi kilichokuwa bora. Kwetu sisi ni furaha, ila wachezaji wote wanatambua kama wana mikataba, kanuni ziko wazi kwa mchezaji, timu yote itakata mchezaji, nadhani taratibu zinajulikana, tunawakaribisha waje tu. Ila kwetu sisi upande wa kesho nadhani wachezaji wote wako vizuri, wanalitambua hilo. Hiyo ni kitu kawaida, sasa hivi kipindi cha tetesi, kwa hiyo unaweza ukashtuka chochote, hilo limeshapita. Sisi tuna focus katika mchezo wetu wa kesho tupate matokeo.
Yes, karibu.
Kwa upande wetu kuna wachezaji wana matatizo ya kifamilia kama yule watatu hivi, lakini kwetu sisi kuna squad kubwa. Ndio maana sisi timu yetu unaona mchezaji wote anacheza na perform, hiyo timu ndio inavyokuwa. Tutamkosa Ndala, tutamkosa Edinho, tutamkosa na Mbombo kidogo na matatizo ya kifamilia, ila tumeandaa wachezaji wengine kuchukua nafasi na kuperform.
Kocha, ulikuwepo kama mchezaji kwenye mchezo wa kwanza Mbeya City 3-3, na pia hata ule wa mwisho kabisa ambao ulikuwa ubingwa wa Azam wa 2-1. Lakini kumekuwa na historia ngumu sana kati ya nyinyi na Mbeya City. Labda kipi kinachofanya mchezo huu uwe mgumu sana kati ya Azam na Mbeya City?
Mimi nadhani ubora wa timu zote mbili ndio unasababisha hivi. Kama mwanzo ulivyosema, Mbeya City wana wachezaji wazuri wenye ushindani na moja katika timu yenye ushindani katika ligi hii.
Swali mwisho.
Coach, pengine kuna mabadiliko yote kwenye kikosi kuelekea mechi ya kesho na mchezo
Cha kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu na kutusaidia mpaka tufike leo. Sisi kama wachezaji tumekaa chini, tumeongea. Mechi ile tumecheza na Yanga imepita. Sasa hivi tunaangalia mechi kwa mbele kwetu tu. So tutaenda kesho, tuenda kucheza mechi yetu ya kesho. Ile mechi ishapita tu, atiangalie, haiwezi kurudia tena futa.
Kuna swali kwa nahodha? Sky.
Nahodha, kwenye michezo yenu mitatu iliyopita, mmesare alama mbili, mmesare moja na mmepoteza mmoja dhidi ya Yanga. Mnakutana na Mbeya City ambayo ni moja kati ya timu sana kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Nataka kufahamu kama wachezaji mmejipanga vipi kuhakikisha mkutana dhidi ya Azam anarudi kama mchezo mwingine na kwenda kwenye
Ile mechi tatu zile tumepoteza, ishapita tu. Sisi kama wachezaji tunajua kesho tunaenda kucheza na Mbeya City. Mbeya City timu ngumu tu, mechi itakuwa ngumu. So sisi tutaenda pale kucheza tu. Tunajua matokeo tunayotaka tu.
Nafasi nyingi zinatengenezwa sana na wachezaji ili kupata matokeo, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba ni patupu. Vipi kama nyinyi kama wachezaji mmejipanga vipi ili ile nafasi kuiweka sawa, ili tusitegemee kila siku kutengeneza na kupoteza?
Na kama tafasi nyingi mwalimu nawe imezuona imeifanyia kazi hiyo kitu. So sasa hivi kubekia kwetu sisi wachezaji kuti yote kitu mwalimu ametipa ati tichukue pale tiendese kwa uwanjani. So kesho tutakuwa mechi nyingine. So kila kitu yote tumefanyia tutaitumia kesho.